Tabia njema sio wokovu, ila wokovu unaweza kukuzalia matunda ya tabia njema. Lakini mtu kwamba havuti sigara, hanywi pombe, huyo unamhubiria injili gani? Kwa sababu aliyekunywa pombe una ujasiri wa kumfuata. So no one is confidently declaring the message of Jesus Christ that can change people. Ndio maana tunawaona watu kwenye makongamano ya injili, tunawaona watu kwenye ibada za injili na bado ni walevi, bado wanahangaika na tabia zile zile. Changamoto ni nini? We are concentrating on seeing a person atende tabia njema. Yesu aingie ambadilishe mtu from inside out. Unafikiri kwa nini pia kuna watu wengine wanajiona kwa sababu wao wamekaa na tabia mbaya hawawezi kuja kwa Yesu? Mtu anakuambia hivi, mimi bwana nikiacha ulevi ndo nitaokoka. How? Umeshashindwa kuuacha kabla hujaokoka, unafikiri utauacha? Mwalike Yesu akusaidie kuuacha. Kwa hiyo hatuachi ndo tukaenda, tunaenda navyo tulivyo navyo, alafu tukiwa huku anaita tunaukulia wokovu, tunakuwa mpaka tunafikia kima cha Kristo, kima cha Mungu mwenyewe. I am not supposed to feel offended with who I am, with the faults that I have. I should always have hope in Christ Jesus that he can make me better than yesterday. Ndio maana nasema hivi, tunatoka utukufu hata utukufu. Maana yake every single day he is changing our glory into another level of glory. Mimi sina chochote cha kunifanya kesho yangu iwe bora, lakini nilichoshikilia mimi ni Yesu. Ni tumaini la Nuhu kutokuzama. Alibeti maisha yake na watoto wake wote ndani ya safina ambayo hajui, hajawahi kufanyia research. So anaingia mahali ambapo hajui tutaishia wapi. Akicheki dirishani anamuona rafiki yake mmoja aliyekuwa na gorofa, gorofa lake limeshazama. Akicheki dirishani anamcheki rafiki yake mmoja anamwambia, Nuhu nifungulie. Sikufunga mimi, mbona mlango mimi najua niliacha wazi. Aliyefunga Mungu, fungua nayo yeye. Mle ndani aliingia Nuhu na watoto wake tu. Watoto wa Nuhu na wenyewe walioa, wanawacheki washikaji zao huko nje. Mke wa Nuhu anamcheki shosti yake. Imagine, mke wa Nuhu sio mtoto wa Nuhu kwa damu, ila kwa sababu tu ameolewa na mtu sahihi. Unamuuliza mke wa mtoto wa Nuhu, mke wa Shem, Ham na Jafet, wenzetu mlifanya nini kukaa ndani ya safina? Anakwambia sikufanya chochote. Ndio maana ya wokovu. I didn't do anything to be who I am. He died on the cross and I'm saved. Sio bidii yangu. Kwa hiyo impression ya safina ya Nuhu ndio exactly impression ya wokovu, ndio exactly impression ya maisha yetu ndani ya Kristo. Umeyaona maisha ndani ya safina, ndio inatakiwa iwe maisha ya wokovu ndani ya dunia. Wengine wanazama na kuhangaika, nyinyi mko ndani ya safina mnaelea tu. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe ndani ya Kristo, tunaelea tu. Wengine wanahangaika economic depression, wewe unaelea tu. Wengine wanahangaika cancer, wewe unaelea tu. Wengine wanahangaika HIV, wewe unaelea tu. Wengine wanahangaika na mateso ya maisha haya, wewe unaelea tu. Wakikuuliza swali, brother, wewe umelipa nini kwa Mungu? Bidii gani mpaka Mungu akakuchagua? Hakuna chochote nilichofanya, nilikubali tu Baba aliponiita niingie kwenye safina yake, nikamkubalia. Biblia inasema Nuhu alikuwa mwenye haki mbele za Bwana, hajasema watoto wake. So inawezekana watoto wa Nuhu walikuwa ni wavuta bangi, walikuwa ni walevi, walikuwa ni wahuni. Kumbuka nchi ilikuwa ni ovu, ulimwengu ulikuwa umejaa uovu, Mungu akawa amekasirika. So watoto wa Nuhu wanaingia ndani ya safina kwa sababu tu wamekubali baba yao walichosema. Muwaze Yesu kama Nuhu, yeye ndo amehangaika na mbao ya msalaba, amegonga safina ikatokea, amejenga lijengo la safina likatokea, halafu anakuja kukuita wewe kwamba wewe sio muhuni, ulikuwa na uhuni wako, kwamba wewe sio muovu, ulikuwa na uovu wako, lakini katikati ya madhaifu yako yote ulichagua jambo hili moja, alipoita uliitika. Mungu hajatuchagua kwa sababu ni perfect. Alipotuita tuliitika, na kwa sababu hiyo tunazo benefit zote za ndani ya safina. Usikasirike, ingia ndani ya safina wakati bado iko wazi. Kwa hiyo Yesu Kristo anapiga matumaini yetu kwenye vitu, anapiga matumaini yetu kwa watu, anapiga matumaini yetu kwenye bidii zetu. Ndio maana Kornelio ni mwana maombi, ni mtoaji sadaka, bado Mungu anamwambia hivi, kuna kitu hujafanya. Why is he doing that? Anakuonyesha yote unayoyafanya kwa bidii zako haya qualify alilolifanya yeye kwenye msalaba. Kwa hiyo sio juhudi ya maombi inayonipa kitu, sio juhudi ya utoaji inayonipa kitu. It is the understanding of Christ, your position in Jesus. Kwa hiyo sio vitendo hivi, kwa sababu ukiweka limiti yako kwenye kwamba inabidi nikatoe sadaka ndo nipate, inabidi niombe ndo nipate, you are limiting your miracle, na utachelewesha mambo yako, utachelewesha kupiga hatua, utachelewesha kuinuka. Kila saa utakaa kwenye maisha ya guilty, kwamba hii sijafanya kitu fulani, Mungu atanipenda kweli, Mungu atanitetea kweli, Mungu atanisaidia kweli. Nisikilize, ndani ya safina anaweza kaingia mvuta bangi. Ziliingia mbuzi mle, mbuzi zimefanya kazi gani? Zimefanya utakatifu gani? Ili Mungu akuonyeshe kwamba kwenye safina yake yoyote atakayekubali kuingia anayo maisha yaliyo bora na yaliyo mema. Umeingia kwa Yesu, hautazama kwenye maisha, biashara yako haitazama. Sema niko kwa Ndani ya Kristo kama ndani ya safina.
Sio kama ndani ya safina.
Sitafeli maisha, sitakwama kwenye maisha, sitaishia pabaya, sitaishia kwenye uovu, sitaishia kwenye mabaya.
Sitafeli maisha, sitakwama kwenye maisha, sitaishia pabaya, sitaishia kwenye uovu, sita kwenye mabaya.
Safina iliishia kwenye kilele cha mlima, nami ndipo nitakapoishia juu sana, juu sana.
Safina iliishia kwenye kilele cha mlima, mimi ndipo nitakapoishia juu sana, juu sana.
Somebody shout hallelujah.